Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Unaambiwa tembea kwingi uone mengi. Ukitaka kujua sasa hivi Mount Kenya na William Samoei Ruto ni vitu viwili tofauti ambavyo hata haviendani, acha nikupeleke Kirinyaga. Kirinyaga kuna Anne Waiguru na Purity Ngirici. Wote walikuwa wanatafuta ugavana mwaka 2022. Do you know what happened? Ruto, na kwa sababu kipindi kile UDA ilikuwa inafanya vizuri sana, Ruto ilibidi ampigie Purity Ngirici amwambie mwachie nani? Mwachie Anne Waiguru. Baadaye Anne Waiguru alipewa direct ticket. And kwa sababu Ngirici naye bwana aliona hapana, na mimi lazima nipambane kama mimi, akaenda independent. Hiyo 2022. Guess what? Anne Waiguru alipata 113,088 votes. Purity Wangui Ngirici ambaye alikuwa independent alipata 105,677. Yani ilikuwa ni gap ya 7,411 votes hapo. Sijui kama unanielewa vizuri. So Ngirici amekuwa and Anne Waiguru sasa hivi anamaliza term yake ya pili kama sikosei. And Anne Waiguru sasa hivi anataka nafasi ya waziri, yani kama Ruto ndo hivyo atashinda 20, na of which anaamini kabisa Ruto atashinda. So 2027 Ruto kama akishinda kulingana na Anne Waiguru na kulingana na anavyoongea ile level anatoka ile ugavana anataka kuwa waziri. Tunasubiri kuona kama watafanikiwa 2027. So ukitaka kujua sasa sehemu ambapo UDA ama Ruto na Mount Kenya haiendani ni hapa sasa. Huyu Purity Wangui Ngirici anapendwa sana na watu wa Kirinyaga, lakini cha ajabu ni kwamba ameamua kuachana na UDA na kusimama peke yake akiwa anangojea ni chama gani atatumia. Mbona asiende na UDA? Kaamua kuenda peke yake kwanza ni kuangalia mambo yanaendaje na kupiga kabisa serikali. Wachana sio ndo anangojea sio aone atafanya. Anangojea atafanyaje kwenda na chama gani, lakini sio UDA. Hiyo tayari ashakwambia kupitia hata namna ambavyo anashambulia serikali, namna ambavyo anashambulia serikali. Kwa hiyo kama Anne Waiguru kuna kitu kinamwambia atamwachia mtu mwingine nafasi hiyo, naye atakuwa anatumia chama cha UDA, then Purity Wangui Ngirici, nataka niseme leo, si tarehe ngapi leo, tarehe 12 Mei mwaka 2026, nataka niwaambie huyu mama huyu Purity Ngirici atashinda nafasi ya ugavana tena mapema kabisa. Nataka nikupeleke ground kwa sababu mimi sitaki mambo ya kuongeaongea tu, mtu aje akasema ah, Double J naye anaongea tu, mbona hutuonyeshi uzito wake uko wapi, anapendwa vipi, mbona kama hatuoni. Nataka nikupeleke ground, but before nikupeleke ground, naomba watu wakuje wote kwanza, na wakati watu wanakuja, naomba wale ambao tayari wameshaingia wa like the video. Unaweza uka like video kupitia device yoyote ambayo unatumia sasa hivi. Kama ni simu, like button iko hapo chini. Kama ni kwenye TV yako pale kwa kona mkono wako wa kushoto. Okay, kwa mimi inakuwa ni on my right hand side, lakini kwa wewe ambao unanitazama iko kwa okay, bado ni right. Okay, wewe ambao unanitazama angalia right hand side pale chini, kama unatumia TV kuna hiyo sign ya kulike. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na wale ambao tayari wamelike, asanteni sana. Kindly subscribe pia kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But before niendelee, naomba niwalete kwenu watoto hawa. Hawa watoto wanatoka huko Kawangware, ni watoto ambao wana shida ya cerebral palsy. Cerebral palsy ni ugonjwa ambao ume affect ubongo au niseme brain, na ni ugonjwa ambao pale sasa ni maintenance tu, wana maintain kwa madawa, lakini pia vile vile kwa zoezi hapa na pale. And mama huyu ambaye mnamuona hapa anaitwa Lilian. Lilian anafanya kazi nzuri sana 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 sana. Yeye ndo mama pale, yeye ndo anawalisha, yeye ndo anawaogesha, yeye ndo anawapea masomo moja mbili tatu, yani yeye ndo kila kitu pale, yeye ndo mzazi in short. And mimi hapa nili watembelea nyuma kidogo, ilikuwa ni 2024 huko, and nilimwambia mama, unafanya kazi nzuri sana na kwenye kazi yako unahitaji support, na nikasema nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wana support wale watoto. So kubwa kabisa ni vitu ambavyo vinatakikana sasa hivi, mtazamaji wangu, nisiwe mwongo, nimefanikiwa kupata mahindi, nimefanikiwa kupata maharagwe, nimefanikiwa kupata unga wa ugali. Sasa.
Sasa hapo tuko vizuri sana, lakini kuna vitu ambavyo pia ni muhimu ambavyo vimekosekana, na kama unaweza ukawa umeguswa kwa namna moja au nyingine na unaweza ukatamani kusaidia sehemu hata kama ni kidogo, naomba ufanye hivyo. And vitu ambavyo tunahitaji sasa hivi ni kama mchele and sukari, tunahitaji honey, hii ni asali ambayo wanaweza wakawa wanatumia kwenye chai. Wanahitaji diapers kwa sababu wale wanajisaidia hivyo hivyo, so diapers ni very very important. Kuna detergent. Sasa hapa ndo tunahitaji sabuni ya kufua, sabuni ya kuoga, inaweza ikawa sabuni ya unga au sabuni hii nyingine bar soap, inaweza ikasaidia sana. Lakini pia nizungumzie uji, unga wa uji sasa. Unga wa uji kama ukitaka kununua usinunue ambayo ni fermented, ile natural, ununua ile natural, yani haipo fermented. Na vitu kama Weetabix hizi tu za watoto zipo bei na tofauti tofauti, 200, 500 hivyo kuendelea. Kuna kamande ya, kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye anatazama na anaweza akachangia kivyovyote vile ameguswa, then nambari pia ndio hiyo hapo, but na prefer wewe ukinunua, yani ukinunua inakuwa ni vizuri sana. Unaniambia tu uko wapi, mimi nakuja nachukua, niko Nairobi. Wale ambao wako within Nairobi, you can just call me, niambie kama ni wewe unataka kuwanunulia maziwa, unataka kuwanunulia diapers, unataka kuwanunulia sabuni, unataka kuwanunulia hivyo vitu vya kawaida, nipigie tu simu, nitakuja kuchukua. But again naelewa pia kuna watu ambao wako mbali, tena kutuma gharama yake inaweza ikawa ni juu na nini na vitu kama hivyo. Kuna wengine wako nje ya nchi. Unaweza ukatuma chochote tu ambacho unaweza ukafanikiwa kupata hapo na itawasaidia sana hawa watoto. Narudia tena, hakuna mtu ambaye analazimishwa, ni wale tu ambao wameguswa na wanaweza wakawa wananisaidia au wanaweza wakatamani kunisaidia kwenye safari hii hapa ya kuhakikisha kabisa na Lilian pia naye anapata support, and mimi nitashukuru sana watoto hawa. By the way, kama uwezi ukanunua kitu, kama uwezi ukatuma mchango, kuna muda tengeneza tu, yani ukiwa free weekend ama hata weekdays, tembelea hawa watoto pale Kawangware. Nitakupa namba ya Lilian, utawatembelea. Sometimes enda unaomba nao, mnakuwa yani ndio hivyo, wanafurahia at least. Na Lilian pia anaona kumbe kuna watu ambao wananisupport hapa kwa njia tofauti tofauti, then itakuwa ni vizuri sana. Naomba support yenu and na uhakika kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now turudi kwenye mada yetu. So kwenye mada yetu, ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba Anne Waiguru yeye kwanza nimeona ameomba msamaha. Anaomba msamaha kwa sababu kuna watu walihusika kwenye kumtoa Rigathi Gachagua kwa ofisi. Hebu tutangulie hiyo kwanza ndio tuendelee.
Nikisema ati tuko kwa serikali kuna sababu, na ndio nasema najua mlisikia uchungu, kwa sababu nimewasikiza. Siwezi sema sijasikia vile mnasema, mimi naishi huku, lakini hiyo uchungu isikuwe ndio inatutenganisha miaka 20 ambayo inakuja. Mimi ndio nimesema nijitolee, hata kama sikukuweko. Mimi ni county government, county government haikukuweko, sisi tulikuwa tu huku mashinani, maneno ilikuwa kule bunge, si ndio? Lakini mi nasema kama mlikosoa sana, kwa sababu mimi niko kwa hii serikali, basi collective responsibility, wacha niseme pole sana, pokeeni pole zangu. Kwa hivyo msikaseme ati sisi hatusikii shida zenu. Nataka mjue mimi kama gavana Waiguru nasikia. Mimi nimeelewa vile unasema, nimeelewa uchungu, nimeelewa zile shida mumesema mumekuwa nazo kwa sababu yetu. Wacha nianze kusema kwanza, poleni sana. Mumepokea pole zangu kwa niaba ya serikali. Wacha nianze hapo, kisha niwaambie hiyo uchungu ama kukosewa usifanye tujitenganishe na jamii zile zingine zote za Kenya, sisi tujipate kwa matata miaka 20 ambayo inakuja.
Okay, ni sawa, najua kuna kutetea William Samoei Ruto na najua anaendelea kutetea William Samoei Ruto, but itakuwa ni vigumu, it's too late kwa sababu mwenyewe Rigathi Gachagua alisha take over kabisa hiyo Mlima Kenya. Na sasa hivi kulingana na mambo jinsi yalivyo, mlima sasa hivi wanaweza wakawa wanaongea lugha nyingine tofauti sana. Wanasubiri tu itangazwe United Opposition ile imeshaungana na washajua ni nani hapa anaenda wapi, nafasi gani na nini na vitu kama hivyo.
Wachangamke. Ruto na mlima hiyo imeshakatika hivyo, huwa inakatika kama Uhuru mwenyewe ndo watu walishindwa kabisa kumuelewa na wakamkataa, na ndo alikuwa mtu wa huko, na Ruto mwenyewe watu washamkataa na hata sio mtu wa huko, kwani kuna utofauti? Na yeye pia alivyoenjoy kipindi kile ndo namna ambavyo atafeel vibaya kipindi hiki, hivyo hivyo ambavyo alikuwa na feel Uhuru Kenyatta wakati Uhuru alikuwa anawaambia, "Hey, hakikisheni mnamsupport nani? Mnamsupport Raila Odinga." But again, issue yangu kubwa ilikuwa ni Purity Ngirici. Ah, huyu mama mimi namkubali sana, yani hata kwa anavyoongea, kwa namna ambavyo alikuwa ana represent ile Kirinyaga na namna ambavyo anaongea, jamani, ground imemkubali sana. Hebu mtazame kwanza hapa na move yake ya kutoka hiyo UDA na kusema, "Jamani, mimi hapo UDA sipo." Wewe unadhani inaweza ikawa ni gani? Hebu tazama hapa ndio tuendelee.
Kuna kitu moja nataka nitumane. Hao watu wote tulipatia kazi, mlichagua hii serikali, si ndio? Wananjokeni, si mlichagua hii serikali? Si nyinyi ndio mlichagua mkisema bottom up? Hebu nisemeni ukweli, nyinyi mlichagua, mkajichagulia mkisema bottom up. Sasa hao watu ya bottom up wameanza sarakasi ingine, badala ya kutengeneza afya yetu, badala ya kutuma pesa hospitali, hawa wanajiita PSs, wengine wanajiita waziri, wanaenda kufanya siasa. Waambieni waache kazi yetu, waache pesa yetu ya taxpayers, wakuje kwa uwanja tumenyane, si ndio hiyo? Wawache kufanya siasa wakiwa kwa ofisi. Ni kweli ama urongo? They must stop. We want to send a message to the national government. You are joking with the people of Kenya. Every day you are expecting us to pay taxes, but your PSs and CSs are going around this country wakifanya siasa, wakikosa kuheshimu leadership of Mount Kenya and other regions. I want to send a message. The Kenyans are tired and we are hungry. We are hungry, angry, and very sick of the dramatic and the theatrics ambazo zinafanywa na hao ambao tulichagua na tukawaambia waingie. Sasa wanatumia pesa yetu badala ya kutupatia masomo mazuri, afya mzuri, wameanza kutembea huku na magari wakiturudishia maneno. Tunawaambia shame on you, step down, kuja tumenyane kwa uwanja, wachana na gari za serikali, wachana na mambo ya serikali, kuja tumenyane hapa. Si ndio hiyo? Ndio nasema mtu anaenda kuongea juu ya Uhuru Kenyatta, he is not your age mate, my friend. Mwingine hapo anaenda kupigana na Rigathi Gachagua. He is a regional leader, my friend. Kwenda huko, enda utakatafute hata angalau ni kura zako 500 ukuje utuonyeshe, badala ya kwenda kupigana na Rigathi. Rigathi tunamheshimu, Uhuru tunamheshimu, Martha Karua tunamheshimu, hata Kalonzo Musyoka tunamheshimu. Stop playing with our money. Kama mnataka siasa, mkuje huku chini tumenyane, si ndio hiyo? Hao watu wanatuchezea, watuchezei. You are working like people who do not understand the mandate that the Kenyans gave you. We gave you a mandate. Can you come na ufanye vile tulikupatia? Fanya kama Wangui Ngirici, kitu ya heshima, wachana na kazi, kuja uwanja. Wacha kupigana na watu mkijificha hapo, mko nyuma ya president. Kujeni hapa, sisi tunajileta sisi wenyewe, mkuje tumenyane. Wameshindwa kutengeneza SHA ndio iweze kutupatia ile pesa inafaa na matibabu ambayo inafaa. Wameshindwa kwenda kutengeneza mambo ya majani chai, matũtinĩrie taxes 34 ile ikoragwo thĩinĩ wa majani chai. Wameshindwa kutengeneza bei ya kahawa, watupatie guaranteed minimum returns, kahawa yetu tununuliwe 200 shillings per kilo. No nĩ marateng'erire mũno kũthi kũthondeka mbirũ ya kũingatithia Uhuru Kenyatta na kabea mbeca. Tunaambia hao watu ni na tunawaambia waheshimu Uhuru. He is a Mount Kenya leader and he's a full statesman who deserves respect. Kweli ama urongo? Nĩndĩraberania, nĩndĩraberania. Hii serikali walikuja wakatuambia, oh, watatuweka pesa kwa mfuko, mkulima mwana bodaboda utapata pesa. Ona nĩ kaba ndare umanirepu nĩndareta hata pesa tonini twa bodaboda kutoka kwa kiti. Nilikuwa naletea wamama
Nakuja kama ile tanki pale imeandikwa Purity Wangui Ngirici, nilileta hapa kwa hii shule sababu nilikuwa nawakumbuka nyinyi watu wangu. Kuona andu matena ciongo njega merutite kuthi vandu va guturetera thibitari njega, vandu va kuthondeka SHA, vandu va kuthondeka mathukuru, mbeca citu cia capitation, vandu va kuve ciana ithi cukuru ikathome, mararuta wira wa kuthiururuka na ngari cia thirikari guku makithiaga kuga ati anga Rigathi, anga Uhuru. Shame on you. Wacha kazi, kuja tumenyane. That money you're using kukuja kutuambia mambo ya watu wetu ni pesa yetu. Ninaria uru ninaruma mundu. Wameshindwa kutengeneza SHA ndio iweze kutupatia ile pesa inafaa na matibabu ambayo inafaa. Wameshindwa kwenda kutengeneza mambo ya majani chai, matutinirie taxes 34 ile ikawa thĩinĩ wa majani chai. Wameshindwa kutengeneza bei ya kahawa, watupatie guaranteed minimum returns, kahawa yetu tununuliwe 200 shillings per kilo. No nĩ marateng'erire mũno kũthi kũthondeka mbiro ya kũingatithia Uhuru Kenyatta na kabae mbeca. Tunaambia hao watu ni na tunawaambia waheshimu Uhuru. He is a Mount Kenya leader and he is a full statesman who deserves respect. Kweli ama urongo? Nindiraberania, nindiraberania. Uhuru abewe gĩtĩo kanimwe. Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Hoe! Ngakaine hoe! Andu mitũ rekei ndĩmwĩre, niĩ ndĩ mũgĩcũgũ wa gũkũ kwanyu nĩguo na ũboro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna gĩtĩo tuimĩtwo gĩa kĩthemba, kwĩna gĩtĩo tuimĩtwo gĩa kĩthemba, na ukweli Mungu alituweka under Mount Kenya for a reason. Nĩ ithuĩ tũtuaga matua ma Mount Kenya, ũrĩa Kĩrĩnyaga yuga nĩguo Mount Kenya ĩkaga. No mũndũ ndĩrenda Njũkĩ-inĩ tukwena Njũkĩ-inĩ declaration kwamba sisi Kirinyaga County zote tunaenda one, tunaenda one. Nĩguo form ni gani? Form ni gani? Tunatumana message ambayo tunawatahadharisha wale ambao hawaheshimu wale leadership ya Mount Kenya. Ndironire gũkũ, ndironire mũndũ ũngĩ na nĩ mũkĩrĩnyaga atũmĩtwo nĩ andũ ma Kenya Kwanza, okete mũtumia ũrĩa witũ etagwo Martha amwĩte Kamwongia, mwĩrei ashindwe. Yule ni mama wetu, she's a statesperson, a leader in Kirinyaga County, tunamheshimu sana, si ndio hiyo? Ndacoka ndĩrona atĩ Rigathi Gachagua ndangĩthiĩ nginya kanitha, arathiĩ agikĩrwo nginya tear gas kũu, agikĩrwo nguruneti cia mbomu, makĩbũragwo na rithathi. Tunasema is a Mount Kenya leader, apewe heshima yake. Kama wana Kirinyaga tunawaambia wanaenda, and they must respect our leaders. Kweli ama urongo? Niguka tegu, niguka mateguo.
Alright, sawa sawa mtazamaji wangu. So hapo kwa Purity Ngirici hapo mimi sina wasiwasi yote, na mimi nakwambia Purity 2027 governor Kirinyaga. Naye Kirinyaga governor ambaye ndo anatoka sasa hivi Anne Waiguru, yeye anataka cabinet secretary. Sikilizeni, unapewa kulingana na ulicholeta. Niambie, governor Kirinyaga Anne Waiguru atamletea nini Ruto 2027 wakati Rigathi Gachagua hiyo mlima ameamua Ruto apate hata kitu, yani akipata iwe kidogo sana, iwe kidogo sana. Sasa sijui atapewa vipi. Maybe anaweza kapewa tu kwa sababu oh, balance nini, but haitakuwa rahisi. But again tusiongee ni kama Ruto atashinda. Tusiassume tu kwamba sasa Ruto atashinda so na yeye apewe hiyo nafasi. Haitakuwa rahisi. But again mimi naonaga sometimes NYS lady huyu hapa Kirinyaga, governor Anne Waiguru huwa ana pretend sana. Juzi si ndo kuchanganyikiwa au ndo kupretend. Juzi amesema oh, huwezi kushinda ugavana, huwezi ukashinda urais vizuri, rais sio na nini na vitu kama. Hebu msikilize hapa Anne Waiguru kitu ambacho alikuwa anazungumza. Nashangaa sasa hivi anaweza akakuja kuomba watu msamaha. I'm like, huyu naye anaongea nini?
Nilisema kitambo, nikawaambia watu watulie, wacheni kukimbia, si ndio? Watu wakaanza kuzunguka huko, hapana, tumeenda sisi angake we siasa muronirio ki kuria mbere, muronirio ki Siasa sio tu kuongea. Ukiona mtu amefika mahali amechaguliwa na akakaa, ndio kwa sababu unaona hata wale wako upinzani wanakataa kukaa upinzani. Wamefanya miaka nenda miaka rudi, miaka 20 hawajawahi ingia kwa serikali. Mpaka sasa wameingia na broad based. Kuingia, nataka naongeleshe nyinyi kama watu wa Mount Kenya. Niongee nisiongee? Nitoboe nisitoboe? Kushinda kuku tukizunguka tukiimba, hiyo sio kushinda. Simuliona? Simulijionea? Ni kama vile mtoto akiamka aende shule kila siku, sio kupita nini? Mtihani. Unaweza enda kuwa attendance ni 100%. Lakini exam ikifika uko na 20, umepita ama umeanguka? Hata jeshi najua umeanguka. Na ukianguka umefanya nini? Wakati bado mko na nafasi. Kwa sababu uchaguzi bado hujafika, lakini mfikirie. Hivyo mnasikia already kuna watu wanasema governor amebakisha mwaka moja. Si ndio? At least governor ako kwa kiti na anafanya kama hamna kiti mahali popote, huyo mtu tunafuata atupeleke wapi? Na si ati ataweza kusimama. Kusimama hawezi, katiba haimruhusu. Sio mimi, ni katiba. Ni vile mimi siwezi kuja nisimame tena kama gavana wa Kirinyaga raundi ya tatu, kwa sababu katiba imesema nini? Sasa mtu ambaye ye mwenyewe hajui mahali anaenda, wewe unamfuata akupeleke wapi? Kwa sababu watu husema mimi nasimama kiti cha gavana, ana mimi nasimama cha president, ama nasimama cha deputy president, si ndio? Anatakiwa kusema, lakini hatasimama kiti yoyote kwa sababu haruhusiwi. Sio cha president, sio cha deputy, sio speaker, sio governor, sio MP, hakuna kiti hata cha MCA anaweza pewa, kwa sababu katiba imekaa. Rĩu tũcenjanie, au wako nje opposition waingie ndani, na sisi tuko ndani tuende nje, tukuwa tunashinda huku tukizunguka. Hii hospitali haingekuwa imejengwa ile, hii KMTC haingekuwa isipokuwa tuko kwa serikali. Haya maendeleo mnaona, lazima muwe ndani ya serikali, na mpango wa kukaa ndani ni sisi lazima tukae tujipange. Mkisema watu wasimame, watu wasimame. Najua mnaniangalia unasema mtu anaweza, mimi sinanga matusi. Yeye anakuja huku ananitusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi kama viongozi lazima tuwaambie ukweli. Watu kama wanataka mpango ya kusema mko tukae ndani ya serikali, na mimi nasema whichever government that will be there in 2027, we shall be inside. Si ndio? Serikali ambayo itakuwa 2027, hapo ndipo watu wa Kirinyaga watafanya nini? Kwa hivyo nyinyi kama watu wa Kirinyaga mjiangalie, muangalie around, muangalie left na right, si ndio? Lakini maneno ya kutudanganya na matusi hiyo hatutakubali. Mimi nataka watu wa Kirinyaga tukae tumefikiria, tuone vile tutasonga mbele, lakini maneno na siasa za matusi tuweke wapi? Tuweke wapi? Tuweke kando. Na maendeleo ndio tunataka, hata hao ambao tunachagua ndio tunataka. Kwa hivyo hao wengine nitawaambia hivyo tu.
Okay, sawa sawa. So I hope signal unayo hapo and itakuwa vigumu sana kwa William huko Mlima Kenya, but again Purity Ngirici anakuwa miongoni mwa watu ambao wana nafasi nzuri sana Kirinyaga 2027. But again Kirinyaga mwenyewe Governor Anne Waiguru kupata nafasi ya waziri 2027 itadepend kama Ruto atapata nafasi na kitu ambacho pia na yeye atakuwa anapeleka pale, kwa sababu game bado ni ngumu sana, sio rahisi. Maybe anaweza maybe kama ndo alikuwa anafikiria ni rahisi, inaweza ikawa ni vigumu sana. Mtazamaji wangu, nikuachie hapo. Kama kuna kitu kingine unataka kunyoosha hapa, nyoosha hapa tu, tuendelee hivyo hivyo, then mimi naamini everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.